Maisha na Afya wiki hii. Changamoto za huduma za afya Afrika, hali ni mbaya kiasi gani? Chanjo ya HPV inaonekana kusaidia wasichana nchini Malawi kukabiliana na kansa. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Karibu kutazama Maisha na Afya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mada kuu tunayoangazia wiki hii ni fursa ya huduma ya afya ambayo ni muhimu sana kwa watu mahala popote pale walipo. Kiasi cha asilimia 52 ya watu barani Afrika wana fursa ya huduma za afya wanayohitaji, na hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na Africa Health Agenda International Conference mwaka 2021. Wataalamu wa afya wanasema kwamba fursa ya huduma hii lazima iwepo kwa bei nafuu na vile vile iwe rahisi kwako. Kuna nchi zina matatizo mengi ya huduma ya afya na kufanya maisha kuwa magumu sana kwa wananchi pale wanapohitaji huduma bora za afya. Kwa mfano nchini Zimbabwe ambapo wananchi wake wanaoishi mpakani wanavuka kwenda nchi ya Zambia kutumia fursa bora za huduma za afya katika nchi hiyo ya jirani. Hata hivyo basi, maafisa wa afya wa Zimbabwe wanaeleza kwamba raia hao wananyonya rasilimali za taifa lao, ambapo takriban theluthi moja ya wagonjwa katika baadhi ya kliniki pamoja na hospitali ni raia wa Zimbabwe.
Mmoja wa watu waliolala katika makaburi haya mjini Lusaka, Zambia, ni Mavis Sibanda, raia wa Zimbabwe aliyefariki mapema mwezi huu katika The University Teaching Hospital, hospitali kubwa sana nchini Zambia. Hakuna mtu yeyote aliyekwenda Zambia kufuatilia taarifa za Sibanda au kuudai mwili wake. Lucy Kambani kwao, Mzambia ambaye aliunga urafiki na Sibanda wakati alipokuwa hospitali, alijaribu kumsaidia. Anaelezea jinsi alivyopata huzuni kumzika Sibanda nchini Zambia akiwa mbali na ndugu zake.
I was hopeless
Sikuwa na matumaini kwa sababu kazi ilikuwa kubwa sana kwangu. Sikuweza kuvumilia. Nilijisikia vibaya mno. Wengine wanakufa bila jamaa zao kuwepo.
because someone to just die like that without relatives.
Kambani kwao alisema Sibanda ameacha watoto wao tatu nchini Zimbabwe. Tafadzwa Masimba, muuguzi raia wa Zimbabwe anayefanya kazi nchini Zambia, anasema anaelewa kwa nini raia wenzake wanatafuta huduma za afya nchini Zambia ni bure kwa watu ambao hawana uwezo.
You can access any health.
Unaweza kupata huduma yeyote ya afya unayotaka katika hospitali ya serikali. Halafu kwa kawaida ni bure. Ikiwa lazima ulipe, basi unalipa kiasi kidogo sana na ni nafuu mno. Pia kuna madaktari hapa kila mahali. Kuna madaktari hapa hospitalini saa zote.
Imran Raymond Vaidia ni afisa misaada wa kijamii katika IK Charitable Trust, shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwa likiwasaidia wageni wakiwemo wa Zimbabwe ambao wanafika Zambia kwa matibabu.
We normally assist foreigners, especially Zimbabweans, in repatriation to get back to where they came from.
Kwa kawaida tunawasaidia wageni hasa wa Zimbabwe na kuwarejesha walikotoka. Tunawasaidia katika ununuzi wa dawa, tunawasaidia katika malipo.
Two, we also assist Zimbabweans in purchasing of spectacles.
Kama mnavyofahamu, ni vigumu sana kwa wageni hasa wa Zimbabwe kuwekwa katika huduma ya Nhima.
We also assist Zimbabweans in payment of lab tests. As you all know, it is very difficult for a foreigner, especially a Zimbabwean, to be put under NHIMA.
Nhima inasimamia bima ya afya ya taifa ya Zambia. Maafisa wa Wizara ya Afya walikataa kuweka bayana gharama za kuwatibu raia wa Zimbabwe nchini Zambia. Natalie Mashikolo kutoka University Teaching Hospital anasema Wazambia wanawachukulia Wazimbabwe kama ndugu zao.
Obviously, you would expect if
Bila shaka ikiwa mgonjwa kutoka Zimbabwe atapitia hapa, kwa kweli ni vyema kujua alipotoka wakati unapowapatia huduma hii. Unajua kwamba Wazimbabwe hawawezi kulipa. Ndiyo maana hatuwezi kuwafukuza, na mara wanaporuhusiwa kutoka hospitali tunawasiliana na ubalozi wa Zimbabwe mjini Lusaka kuona kama kuna njia ambayo wanaweza kuwasaidia. Kama hawawezi kufanikiwa kusaidia, basi tunaleta washirika wetu katika swala hili.
Washirika hao wa ushirikiano huu ni pamoja na IK Charitable Trust ambayo iliwasaidia katika mazishi ya Sibanda.
Wengi wanatarajia kuwa Zimbabwe itaboresha mfumo wake wa afya ya umma ili kuzuia vifo kwa raia wake waliopo nje ya nchi wakitafuta tiba kama ilivyo kwa Sibanda. Ubalozi wa Zimbabwe mjini Lusaka na Wizara ya Afya mjini Harare hawakuweza kupatikana kuzungumzia swala hili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Katika mwendelezo wa kufuatilia kwa mapana yake kuhusu fursa na changamoto zilizopo za huduma za afya barani Afrika, Maisha na Afya imezungumza na Wondwossen Abebe Gebreyes, ni mkurugenzi mtendaji wa Global One Health Initiative.
The countries, regions, the continent Africa has to embrace a One Health approach.
Mataifa, kanda pamoja na bara zima la Afrika linapaswa kukumbatia mwelekeo wa One Health, afya moja. Nini mwelekeo wa One Health? Kwa kweli ni kuangalia mwingiliano wa afya ya binadamu na afya ya wanyama pamoja na mazingira, kwa sababu magonjwa mengi ya kuambukiza yanayojitokeza kwa binadamu yanatokea kwa wanyama. Asilimia 65 au zaidi ya magonjwa hayo asili yake yanatokana na wanyama. Unapofikiria mazingira ambayo wadudu wanapatikana, zaidi ya asilimia 75 ya magonjwa yanayojitokeza katika binadamu ni haya yanayotokana na huu mwelekeo wa afya moja, kwa sababu inabidi kujiandaa kwa ajili ya mwelekeo huu.
Secondly, I think African countries must be
Pili, ninadhani nchi za Kiafrika lazima zijenge uwezo wake. Kujenga uwezo ni muhimu, sio tu kuhusu nguvu kazi, bali nguvu kazi yao katika huduma za afya zimeelemewa, lakini pia uwezo wa ufuatiliaji, uwezo wa miundombinu ya maabara ni muhimu sana. Lazima tutambue masuala haya yanaingiliana kati ya nchi moja na nyingine.
So Africa need to develop, of course.
Kwa hivyo Afrika inahitaji kukua. Bila shaka Afrika kupitia AU hivi sasa ina jukwaa la CDC, jambo ambalo ni nzuri, linalounganisha juhudi za bara zima. Lakini nchi jirani kikanda zinahitaji pia kuwa na ushirikiano wa kusaidiana kiafya. Jambo la kwanza ambalo ningependa kulisema ni kuboresha njia za ugavi. Hii ni changamoto kubwa hasa hivi sasa ambapo tumethibitisha, kwani sayari nzima imekuwa changamoto kwa huduma za afya katika usambazaji dawa, chanjo na vitu vingine vinavyohusiana na afya. Hivyo Afrika imeathirika sana na uhaba wa njia za usambazaji wa chanjo. Afrika lazima iandae mfumo imara wa usambazaji kwa ajili ya mfumo wake wa huduma za afya.
And finally, I mean, there are many things I can say, but
Na mwisho naweza kusema kwamba kuna mambo mengi, lakini nadhani serikali za Afrika lazima ziongeze uwekezaji wao, kuweka bajeti yao ya msingi kwa madhumuni ya huduma za afya. Kwa hivi sasa ni ndogo sana. Mara nyingi wanatarajia msaada kutoka kwa wafadhili. Kwa hivyo sisi, nikiwemo mimi mwenyewe, nina asili ya Kiafrika, nadhani serikali za Afrika, niseme, lazima ziongeze uwiano wa matumizi ya kisiasa na afya. Kwanza kabisa lazima tupime kuna jitihada kwa kiasi gani katika swala la kuzuia magonjwa, kuzuia magonjwa ya milipuko au magonjwa sugu, kwa sababu ninamaanisha kuzuia imelenga kabla ya uharibifu kufanyika, si ndio? Unaokoa maisha mengi, lakini pia ni kwa gharama nafuu.
Pandemics is less than $10 billion.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Afrika inakabiliana na milipuko miwili ya ugonjwa wa homa ya Marburg, ugonjwa unaosababisha dalili na vifo kama vile Ebola, ikiwa ni kirusi kinachofanana. Maafisa wa afya wa Tanzania wametangaza hivi karibuni wamethibitisha mlipuko wa kwanza wa Marburg, ambapo mpaka tunaandaa ripoti hii watu watano kati yao wameshafariki. Mmoja wa watu waliokufa ni mfanyakazi wa afya. WHO inasaidia Wizara ya Afya kupeleka timu ya dharura mkoani Kagera huko Tanzania kufanya uchunguzi zaidi wa magonjwa ya mlipuko. Ugonjwa huo wa Marburg ni hatari sana na unasababisha homa ya kuvuja damu ikikadiriwa kusababisha vifo kwa asilimia 88 na upo katika familia moja Na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Ebola. Ugonjwa huu huanza ghafla ukiwa na homa kali, maumivu makali ya kichwa na kutojisikia vyema. Wagonjwa wengi wanakumbwa na dalili za kuvuja damu kwa takriban siku 7. Virusi hivi vinaingia kwa binadamu kutoka kwa mnyama aina ya popo na vinasambaa kwa njia ya kugusana moja kwa moja kufuatia majimaji yanayotoka kwenye mwili wa binadamu. Taarifa zaidi zinasema hakuna chanjo au matibabu ya antiviral yaliyoidhinishwa kutibu virusi. Equatorial Guinea ndio ilikuwa ya kwanza kukumbwa na ugonjwa huu. Kundi la madaktari wasio na mipaka la Doctors Without Borders kutoka nchini Ufaransa limeanzisha kampeni ya kwanza ya chanjo ya HPV kwa ajili ya wanafunzi wa shule wasichana nchini Malawi. Wanalenga kupunguza saratani ya shingo ya kizazi nchini Malawi, ambayo ni ya pili kwa kiwango kikubwa cha vifo kutokana na ugonjwa huo. Lamek Masina anaripoti kutoka wilaya ya Machinga nchini Malawi, naye Khadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Malawi ilitoa chanjo katika kampeni ya kitaifa ya Human Papilloma Virus mwaka 2019 ikiwalenga wasichana milioni 1.5 wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 ili kuwazuia na saratani ya shingo ya kizazi. Lakini janga la COVID haraka lilivuruga msukumo wa chanjo ya HPV na kubadili vipaumbele vya kiafya na kujitenga kijamii. Kundi la madaktari wasio na mipaka linalojulikana kama MSF kwa Kifaransa, mwaka huu walizindua kampeni ya kuboresha kiwango cha chini cha chanjo kwa kuwalenga wasichana wa shule. Robert Welemu, mratibu wa afya kwa madaktari wasio na mipaka nchini Malawi, anaelezea.
It's easier to find this age group in schools than in the community.
Ni rahisi kupata kundi hili katika mashule kuliko kwenye jamii. Na kwenye shule, Wizara ya Elimu ambayo inafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Afya, ni rahisi kueleza au kuhamasisha hawa watoto kuelewa HPV ni nini na wanaweza vipi kujikinga nayo, hasa kwa njia ya chanjo.
And at school, we have the Ministry of Education, which works hand in hand with the Ministry of Health. And it's easier to explain or to advocate, to mobilize these children.
MSF inasema tangu Januari wamewapatia chanjo takriban wasichana 65,000 katika shule 300. MSF inasema Malawi na kiwango cha pili cha juu duniani kwa vifo kutokana na ugonjwa huu, mara 7 juu kuliko wastani wa dunia, huku maelfu wakifariki kila mwaka. Kabla ya kupatiwa chanjo, wasichana pia wanafundishwa kuhusu ugonjwa huo. Peggy Mkwezalamba ni mfanyakazi wa afya nchini Malawi katika wilaya ya Machinga.
Elimu ya afya imesaidia kuwatayarisha wasichana kwa ajili ya chanjo na kuwafanya wafanye maamuzi ya nini cha kufanya wao wenyewe. Baadhi pia walikuwa wakituuliza kuhusu chanjo kabla ya kupata ridhaa kutoka kwa wazazi wao.
Malawi mwaka 2020 iliharibu chanjo takriban 20,000 za COVID-19 ambazo zilikwisha muda wake kwa sababu ya idadi ndogo waliokubali chanjo kutokana na dhana na kutokuelewa. Chanjo ya HPV inakabiliwa na dhana potofu kama ilivyokuwa kwa COVID, huku baadhi ya wazazi wakikataa kutoa ridhaa.
Hofu yao ilikuwa walishuku kwamba chanjo itawafanya watoto wao kutokuwa na uwezo wa kushika mimba. Baadhi walishuku kwamba tulikuwa tunataka kuwachanja watoto wao dhidi ya COVID-19 na kwamba tumebadili muonekano wa dozi za COVID-19.
Afisa wa afya nchini Malawi Alfred Phiri anasema mikutano na machifu wa vijiji na wazazi walisaidia kuondoa dhana hizo potofu na viwango vya chanjo vilipanda katika msukumo wa MSF.
We wish this support.
Tunatamani msaada huu uweze kuwa wa kila mara ili MSF iweze kutusaidia sisi na kila wakati tunapohitaji hii HPV.
MSF inasema hakuna jambo la kuvuruga zaidi, wataendeleza chanjo ili kujaribu kupunguza viwango vya juu vya vifo nchini Malawi na huenda ikawa siku moja watasitisha saratani ya shingo ya kizazi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Fuatilia ripoti zaidi za afya kwenye mitandao ya VOA Swahili ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter. Vilevile katika mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Tukutane tena wakati mwingine kwa majaliwa ya Maulana.